Bwana anauliza ni wewe uamue. Bwana alikuwa anatarajia matunda mazuri katika maisha yako. Bwana aweze kukutumia, Bwana aweze kuonekana katika maisha yako, aweze kuonekana kwa nyumba yako, aonekane kwa watoto, aonekane kwa kijiji, aonekane kila mahali. Lakini Bwana anapiga kelele, enyi watu wa Yerusalemu. Hilo ni kanisa ambalo Mungu analilia. Na jana nilikuwa naona maono, mpaka saa hii bado ningali nikiaogopa kwamba Bwana amebaki karibu sana kurudi na kanisa bado limelala. Haleluya. Yaani seshinerekoke nikionyerwa, nilikuwa naona vile kanisa lilianza na vile Yesu amekuja sasa, amekuja akazungumza na kanisa, akazungumza na kanisa, kanisa likakosa kusikia, ama watumishi wa Mungu wakashika mambo yao, wakapotea njia. Na sasa Yesu hata kawia kwa sababu hawako tayari. Halo. Kurudi kwa Yesu ni kama mama amepata mimba na lazima ile mimba ifanye nini? Izaliwe. Sasa haijalishi kanisa kama halitakuwa limetengenezwa, bado kutakuwa na shida, kwa sababu watu sasa wanateseka ni wale watu wa Mungu. Haleluya. Bwana anasema ni mimi nilikuwa nimekuokoa, nimetoa kila kitu kwa maisha yako, nimetoa talana, nimetoa kila kitu, lakini nikingojea ili nipate matunda mazuri ndani yako, ninakuta zabibu mwitu. Haleluya. Na ndiposa unakuta saa hii wale watu wanakuwa na siasa na kupigana na injili ni wale watu wa Mungu. Wanaokazo. Wameshasikia mtu akindo ukikamana na injili. Hana? Maana anajua hii ni injili na anajua ni Mungu na anaogopa. Lakini wale watu ambao walikuwa ndani ya Yerusalemu, wale watu waliokuwa ni kama vile jeshi ambayo ametoroka. Kwa maana wachi siri na kuona hapa. Biblia inasema kwamba anayejua sheria atahukumiwa na sheria na sheria. Sasa kama wewe mwokofu unataka kwenda mbali na unataka kwenda mbinguni, lazima ukubali kuzalia Mungu matunda. Bwana asifiwe sana. Tuachane na viborori. Hivi viborori vitatuangamiza. Hivi viborori vitafanya tukose kusikiwa na Mungu. Hivi viborori vitafanya watu wakose kuelewa mnaomba Mungu gani. Haleluya. Maana nilikuwa naona Bwana yuko karibu, lakini kanisa Bwana ananiambia kanisa bado limelala. Kufundisha kanisa mpaka watu wapate Roho Mtakatifu bado wako mbali sana. Watu mema pesa ya dini reru sana tu wanaenda mbinguni. Juzi nilikuwa nafundisha hapa. Kwa hivyo vile unapoona madhabahu mengi unakuta ni wazee wa kanisa wako pale wa kuhesabu siasa nini sadaka. Biblia inasema kwamba wawasapana besabulo vekindo vetala sadaka. Halo, walichaguliwa wa kufukuzana na mapepo, wa kupigana na vita, kukomboa washirika. Hiyo ndio kazi walikuwa wameitiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu ya ujanja wao, kwa wanadadia ujanja wao, vikaketi Asha, kazi yao ni kuchambia madhabahu. Pale Mungu hawezi kushuka. Hawezi. Mwana baba ni saka renwa. Bwana asifiwe sana. Nasema mama sio. Pale ndio Mungu anashukia. Ndio maana unaonaga miujiza mingi inafanyika. Hata unaonaga mimi mara nyingi unaonaga unaweza kuona kwa madhabahu pale. Madhabahu ile ni pale Mungu anashukia. Pale malaika. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuwa nacheka juzi. Nilikuwa nimeenda sokoni. Pole yule rafiki yako. Unajua yeye hakujua. Bwana asifiwe sana. Hakujua. Mimi nakuwa na security kali. Sasa kana mara Mungu kisaya kwani makukumbwa kula sana. Bwana asifiwe sana. Sasa yama kujua na mimi nilikuwa yani neka raia tadi, lakini kumbe security wako hapa. Ngekuwa bandu ende ida. Hai pole pole pole. Bwana asifiwe sana. Lakini nilijua ni security. Sasa Bwana analilia kanisa, anakulilia wewe unayesema unaenda mbinguni. Bwana akotia bele nende mzabibu kupuri. Huyo mzabibu waendia hapo. Bwana asifiwe sana. Yale matunda ambayo Mungu anatarajia yako wapi? Na ndipo siku moja Yesu akapita katika mambo ya kuhubiri Injili, akakuta mkuu akasema, nendeni mnichunie nini? Matunda pale. Walipoenda wakaangalia mtunda umenona umepamba, lakini wakarudi, hatujaona hata mtunda, hata tunda moja. Yesu akasema, kavona huo mtunda wale shambole ya du. Bwana asifiwe sana. Kama hiyo mtunda inakula mbolea ya bure, ufanye nini? Kwanza hata haukukatwa, ulikauka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo niseke kaushwa ni Mulungu. Mulungu kivesera matunda. Bwana anataka tufanye nini? Tuzae matunda. Sasa watu wanatafuta injili ya loli. Vanhu lola injili. Hata kusikira wanaenda na barabara. Mimi nilikuwa nafikiri si makosa yao. Haleluya. Si makosa yao. Watu wanatafuta Mungu. Haleluya. Watu wanafanya nini? Fanya lola Mulungu. Lakini sasa kama wewe dadi no kwa nako abantu. Kwa sindangana mapepo ti iko mtolo kwa. Ti paka lake. Hai dada, genda kufunga matuku masano. Na hiki ndio niko ifuma. Unafikiri atarudi hapo kesho? Ndio huyo Mwatunge. Haya. Ti funga njumu andazi. Wafunga hakuna. Hoyo bura. Dada he atakusakenda mzi yefungianya. Ti che di che di che walimu wafuma na kifu. Hoyo kinyesha vua. Sasa Bwana Yesu, tuseme mambo ya kweli, watu wakombolewe. Kwani unafikiri wanazunguka na barabara? Mimi hata mimi siwalaumu. Haleluya. Mimi siwalaumu. Dadi ama unawalaumu huyo? Tuseme ukweli. Utawalaumu namna gani na huyu mtu amekuja ako na shida? Na ameshinda hapo, amelala wiki mzima, pepo ndeyendi. Atarudi hapo tena. Wenda lola kuzima. Di che hakuna kuzima. Wasikira haya, kuna mwingine Mombasa. Waenda na kunuka mafuta oil sijui ki, sijui ki, sijui ki, bagi. Nyanya hey, haya vika. Lakini kuna kitu moja kimetoka, hakuna nini ha? Nenda kuleta kitambaa cha choko, kuleta kitambaa cha green, ulete kitambaa sijui nyenye. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa watu watasumbuka. Kwa sababu gani? Bwana anasema Jerusalem ndio imeharibika. Lazima Jerusalem ifanye nini? Ikubali kusimama. Jerusalem ni nini? Moyo wako. Haleluya. Nyuma wamekunda Jerusalem ya Israeli. Moyo wako kama hauna amani, huwezi kuzalia Mungu matunda. Bwana asifiwe sana. Hata kama utaomba usiku na mchana, kama hakuna amani, hakuna matunda. Haleluya. Maana Biblia kila mahali Biblia iko wazi. Biblia inasema kwamba ombeni, alafu Bisheni tafunguliwa. Sasa aha niko bandu bende kalabari. Kwa fungu la mnyango putu. Alafu nasema nini sasa? Tafuteni. Halo? Sasa hapa ndio watu wameenda wakateseke. Ombeni tapewa. Bisheni tafunguliwa. Haya sasa. Kishafunguliwa sasa lola. Bwana sio sana. Nampata mama Kriva hapo sasa. Sasa hapo ndipo unaona watu wanateseka. Baada kabisa mnyango ikafunguka. Wakaomba, wakasikia kweli, mkasikia boru huria anyo hai oba no kwai. Lakini sasa kazi iko ya kutafuta. Halo. Bwana Yesu. Ya kufanya nini? Ya kutafuta. Tusifanye kama yule mzee nilikuwa nawaeleza hapo. Anaita mwa kumanya Mulungu ameta kurasimia. Kwa dada ndiyefunga. Yauza makazi kwenda kugoma magunia. Kakindo. Kama peka. Bwana Yesu. Tuko na nguvu, tuko na mamlaka, tuko na uwezo wa kuitisha hata mahindi kutoka mbinguni. Lakini sasa dada ndiyefunga. Di seke fungua meso kuchetatisa malombi. Bwana Yesu. Wamesoma neno wanasema bisheni utafunguliwa. Wabaruwe wa Mulungu. Mungu ameanza kusikia maombi. Na kweli wakiomba namna wanasikia kweli wako pamoja na Bwana. Na Bwana. Sasa badala watafute Mungu wafanye kazi, wapate biashara, wafanye nini? Wewe seria. Hata mwao tamonde yafunga na kulomba. Yakona mamlaka ya sera hata ivingu shavua. Kwa hivyo sasa dada kwa magunia ikapata ikumishe dada shambombo. Bwana Yesu. Na bado kwa sababu wale bado wanapoendelea kuingia kuomba kuomba kuomba, ndio Roho Bwana akashukia kwa dada. Akanena na lugha, akanena na lugha ngurumza. Sasa Bwana nijulishe udada hapo waliongora kwa mzera bada. Bwana Yesu. Ndio Roho Bwana anamweleza haiji namna hii, igemesha sheko nyumba genda kulime. Bwana Yesu sana. Igemesheko nyumba. Kayura ugatewe. Bwana Yesu sana. Niki. Niwe Mungu. Sema ni mimi Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Jacob. Bwana Yesu. Sisi hatujui, mimi nilikuwa kanisa. Nilikuja kusikia Jumapili shida na wandugu. Alikuwa na mguu mbaya kidogo. Bwana na wandugu. Bwana nimemuona. Mungu na bwana. Mimi nilikuwa na juzi hiyo walikuwa wananiita wakadhe. Wakadhe saa yote anasema tufanye kazi. Mimi nikasema amepotea njia. Kasoma neno lake, tafuteni, fungueni tapata. Sasa kanuna magunia yangu. Bwana Yesu sana. Kaomba, kayaombea, ka anoint. Angojea muujiza. Bwana Yesu sana. Sasa Mungu wetu si Mungu aina hiyo. Ndio Mungu anangojea, anasema kaona nikuboisire. Hata watu wengi sasa hivi wameponywa magonjwa, wameponywa magonjwa, lakini hawana haja ya kushukuru Mungu. Bwana Yesu sana. Walikuwa na haja, nikipona tu nitafanya hivi. Nikipona hivi nitafanya hivi. Nikifanya hivi nitafanya. Sasa Mungu anakuja na unajua wale watu wanaoteseka. Juzi saa yote mimi wanazungumza. Wale watu wanaoteseka ni wale watu wanajua Mungu. Haleluya. Kuna watu hawaendagi kanisani, lakini wanajua Mungu na hawateseki. Maana vaichi kaona ni benge Wanajua kuhesabu. Lakini sasa Biblia inasema kwamba fanya kazi siku ngapi? 6. Siku ya saba ni siku ya kutakasa. Ama Biblia inasemaje? Amri 10 inasemaje? Siku ya Sabato ni kuitakasa. Sasa siri iko hapa. Ukikosa kuitakasa Jumapili, hii siku ya Sabato leo, unajua Jumatatu utaamka na visirani. Halo? Niambie. Unajua hii Biblia iko kila kitu. Na kwa sababu saa nyingine hatusomi ama hatufundishwi, siku 6 fanya kazi na ikaeleza putu. Hata mbonyi kazi mbonye bana. Pumzike. Hata punda heduka msigo. Pumzike. Hata ng'ombe relima wakati inashindaga bila kufanya nini? Alafu siku hiyo ni ya kuitakasa. Bwana asifiwe sana. Siku ya saba uifanye nini? Uitakase. Na ndipo unaona watu wengi, hata wale watu wanajua mambo ya Mungu, kama siku ya saba hii Jumapili umetatizana nayo, Seresere ni koko peshere mndu pesa kwanda mlale kramuka. Ekusitakasire Jumapili. Bwana asifiwe sana. Nasikia mama cha. Usingoje. Ile siku ndio ya kutap connection ya kuendelea wiki ijayo. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndio Mungu anasema watu wangu wa Yerusalemu. Juzi Mungu alikuwa anasema ninateta na hao watu. Na leo anazungumza na hao watu wa Yerusalemu, bado anateta na wao. Juzi tulikuwa tunafundishwa kwamba baba zetu hawakujua Mungu, babu zetu hawakujua Mungu, na Mungu aliteta na wao. Sasa anateta na watu ambao wameshajua Mungu. Mungu amepata bahati katika ukoo wenu kumetokea mtu anayeweza kujua neno la Mungu. Sasa lazima ujikamue na kujikaza, kwa sababu baba ni vichi Mungu wao hawajui Mungu wako. Halo? Hata vile unapotoka mbali unakuja hapa Jose, wanaona wewe ni chizi. Haleluya. Wanaona wewe ni nini? Ni chizi. Ama wanakuona wewe ni chizi, lakini Mungu yule ambaye umemuelewa, unafikiri hata saa hii dadi hata kukakaya, unajua unazungumzaga na watu wako wa ukoo, hata kuvishe mama yako yaani sisi kusikiraga hata kakakuse kabeta matuka beda dukusenjeka keti anya kusikire weru mbi wako watambulwa ni anointing ya Unafikiri wanaweza kusikia? Hawezi. Kile mwana alolakia. Hata ukimweleza mambo ya Mungu mtasumbuana. Mtasumbuana sana. Ili ipatikane neema ya Mungu. Ndio hai loli hai. Ndabona bwana hai Mulungu. Lakini si ati wamekuja kabisa. Ha. Wanakupima tu. No. Kwa sababu watu wa kwenda mbinguni si wengi. Halo? Wale watu wameitwa na Mungu na wale wameteuliwa, wale wanaovumilia shida na mateso na kila kitu si wengi. Haleluya. Lakini ukiona na bantu yakusema nabenda Mulungu, kabona abantu babenda Mulungu kwa ki Mulungu wabenda. Hebu rudia hiyo mstari wa 3.
Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Unasikia Bwana anasema nini? Kama hawa watu watazidi kugairi na walikuwa wamezingirwa na ukuta, Biblia inasema hapo nini? Hiyo ukuta itafanya nini? Halo. Purify, purifa. Ndio unaona kanisa la Mungu liko na shida. Kama ukuta imebomolewa, makongo vya uyende yikansengi na ndengisia rintel override punica shenriventi punic antavel makongo vya uyende hao, maana hakuna ukuta. Ndio nasikia watu wanapigana na Injili. Ukiona kanisa watu wanafukuzwa mapepo na haiendi, kanisa hiyo hakuna ukuta wa Mungu. Rementa, limenia, tunic antavel, hakuna ulinzi pale. Hapo usirabe wantu kazi yao ni siasa. Bwana anasema nini? Umesoma nasema Bwana kama atakuja na kuja na kuja na kuja na kuja, hakuna watu kugeuka. Bwana ataondoa ukuta wa ulinzi wa wale watu. Na mama wankigo pressure ita na sukari. Halo? Na ndipo unaona kanisa liko na problem. Watu wameenda wakadinda, wakaenda wakazoea Mungu. Na walipozoea Mungu, Mungu anasema mimi nitabomoa. Bwana asifiwe sana. Nitafanya nini? Tabomoa hiyo ukuta. Na kibomoa hiyo ukuta hakuna mvua tena itanyesha. Mvua ni nini? Roho wa Mungu atakuwa hayuko hapo. Sasa kazi yao ni kufanya nini? Mako. Na kulona Mulungu. Na kulona wachungaji. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka kitabu moja ambacho yule mtu alipeleka mtoto wake kwa kina Simon Petro. Basi ndavinga pepo di, na si kwamba mamlaka ilikuwa haina. Nguvu ya Mungu ilikuwako. Uwezo wa Mungu ulikuwako. Kila kitu kilikuwako. Lakini kitu moja walianza wakapigana na Simon Petro. Lekunda vimanye na nyumba. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanataka kujua ni nani mkuu? Ni Simon Petro. Ama ni sitatenda mkongo mzee. Mwana ngoso ikansi. Ini monele ilida. Natenda mndu hapo kwa apostoli. Nakula ni mwenje lakini mwana nenda ni mlombi. Itawezekana. Bwana asifiwe sana. Na ndio wengine watu wengine wanakuja hapa na hiyo mambo yao. Wanaleta, wanaamini hii madhabahu inakomboa watu. Lakini wanataka wakuje na ujanja wao, wakuje na mgonjwa tena waje kumwombea hapo. Haponi. Kwani ukiwa na ujanja huo, hiyo mapepo itabaki pale barabarani. Bwana asifiwe sana. Na ndio Bwana anasema ni kama hamtasikia nitaondoa nini? Kuta. Na ndipo unakuta watu sasa wako na shida. Na wamesema niko na wasi, na baba niko na bwana ukaso. Paka kwa sikio ya kai na baba sera bwana. Ile kwamba sera bwana kwa ando iktari. Bwana sasa. Hii magonjwa ilikujaje? Unajua watu wengine wanapigaga vita kwamba kwaki kuona kwani wame kulala? Ah. Dadi kama ugonjwa imekuja lazima tungangane. Hii ugonjwa imekujaje? Wache hapo ndio tutaziba. Kuna ukuta. Kuna ukuta umebomoka. Hata kama unasikia pengine unalala usiku unaota ndoto mbaya. Kukacha afsa kabisa. Yese kulola vele dada. Kwa leo roda na kikuwa na beke baba niki. Tunaanza kupiga cha tarubini. Ola ba lese ya. Bwana Yesu. Wala chende hao. Basi. Tundo. Bwana Yesu. Kuna dada moja hapa, kunajua Mungu anafanya kazi kubwa sana. Dada moja wanasigula kakindo kaskati kakendo baba. Kikokie miniskirt. Na kumbe miniskirt ilikuwa na Na connection fulani. Hata dada urongo kwa nevanda, lakini lazima hapo kamini skirt akiza akiva na ndio. Sasa yeye akilala mara na nini? Na mzegezege. Tukamwambia lakini nikampeleka ndio Bwana akanifunulia akaniambia wakati ile nyanya alizikwa ile spirit ya ile kakanguo ndio maana ndio aliwachi. Na yeye mama ile nguo ilikuwa anaipendeza na alikuwa na maagano yake. Tulipovunja ile madhabahu kwisha akakombolewa. Bwana asifiwe sana. Na ndipo sasa siku moja nilikuwa nafundisha hapa. Kwa bwana dati bantu bengi benenda beke baba benenda budei. Na kuna watu pale kwao utakuta masoka gabeke baba benege na kwa hivi vya bonyezwa wala hivi shedenda na beke baba shedenda na baba yao. Bwana asifiwe sana. Na miko na mikuki, ile boma haishi vita. Maana ile spirit ziko pale. Yale madhabahu iko pale. Ndio bosa unaonaga saa yote tunarudi nyumbani tunavunja madhabahu, tunavunja madhabahu mpaka tunapata amani ile ya Mungu. Na wewe mwenyewe ufanye nini? Ujenge madhabahu yako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Tusitegemee madhabahu yake nikabeni mwana. Mimi naambiaga nyinyi, mimi nilitoka hapo. Twende katika Ufunuo 22. Ufunuo wa Yohana. Somea hapo. Anza hapo tu moja. Ufunuo wa Yohana 22 kuanzia hapo moja.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo. Katikati ya njia kuu yake na upande huu wa upande huu, upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Wala hapatakuwa na laana yoyote tena na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikutoe upate ufunuo. Haleluya. Kama umeliamini neno la Mungu na uwezo wa Mungu na mamlaka ya Mungu, unashirikishwa na mambo ambayo yako mbinguni, yako ahala kindeka mlunguni. Bwana asifiwe sana. Mambo yetu yanashughulikiwa huko mbinguni. Ndio mimi wanaeleza watu waweze kuelewa. Niko kuonaga kabona kwa sitaki ni mundu. Usiende usisumbuane na huyu mtu. Wewe uko na koti yako mbinguni. Hata kama mtapelekana huko kwa majaji kwa nini kwa nini, lakini koti yako iko wapi? Halo? Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kuelewa la Mungu na kushimanye. Yohana anafunuliwa mambo ambayo yeye yako hapa, lakini anafunuliwa mambo ya wapi? Ya mbinguni. Kwanza inasema nini? Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima, mwana wa maji ya rangi. Haleluya. Kama utakunywa maji ya uzima ya mto huo kutoka mbinguni, hakuna siku utatatizika. Haleluya.
Amen.
Sasa watu wanasema niko na uzima, lakini kumbe katika maji ya uzima ya mto ule hakuna kitu katika maisha yako. Na hapo vile inaendelea inasema nini?
Nao watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Halo? Nataka uelewe kanisa la Kristo. Kutembea hubu hapa katika kibaji chako kinasoma Jesus, Jesus, Jesus. Hata kila mahali utakapopita hakuna mapepo ambayo inaweza kukuzuia. Haleluya! Vibanzi vya nyuso zao vitaandikwa jina la Yesu. Na ndiposa unaonaga mimi nikiangalia mtu mwenye mapepo hivi na anaweza kupiga makelele mwenyewe. Maanake kuna kibao ambayo inawaka waka. Na ndio Mungu anazungumza ang'ang'ane kanisa lifikie kiwango hicho. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwa ananionyesha mikutano mingi mingi, haina hesabu, na watu wanaendelea kukombolewa na watu watakombolewa. Ndio kanisa nataka muamke, kanisa liamke. Biblia inasema nini? Yohana akakunywa maji ya uzima, maji ya moda inayeshuka. Na kama ikishuka, hata kwako ikishuka hata tone kidogo tu, utakosa kupona kweli. Lazima upone. Sasa siri ya neno la Mungu, siri ya Yohana alionyesha mambo ya kanisa kwamba watu hao watakuwa na vibaji katika nyuso zao. Hawa si watu wa kawaida, si watu wa dini. Wacha desturi za kidini. Nafungilo ao miaka mingi, maana utafungwa usipate roho wa Mungu. Haleluya. Na utafungwa usiingie katika ubatizo wa maji. Niliona wengine wanabatizwa na kitambaa na bendera. Yeah. Na kwa bendera. Ziko. Wachana na watu wa watu. Bwana siwe sawa. Wachana na watu wa watu. Kwa sababu kanisa saa hii litakuja kuchukuliwa. Hakuna mtu ambaye hataenda mbele za Yesu kwenda kujibu mashtaka. Kama ulikuwa ni mtumishi, lazima. Kama ulikuwa leader, kama ulikuwa sijui nani, lazima uende usimame useme kwa nini ulifanya hivi. Pengine utaenda ukuta hakuna kibanzi, hakuna. Hai muone kwa kibinga pepo hai kaisi. Oh, hai sasa, lakini ndio kuichi. Sasa watu watapiga nduru. Maana mambo haya yatafunuliwa wazi. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa kindani kabisa utafunuliwa. Kama Bwana anafunua kwamba ukuta ilienda zamani. Ndio unaona hao watu saa yote ni kuzunguka kwa barabara. Kawana ukuta kwa kanisa kuseko. Haleluya. Ukuta wa boma utakuwa hakuna. Kama hutafundishwa neno la Mungu uliweke maanani na kulifuata na kulisimamisha katika maisha yako, utakuwa mtu wa mateso. Ajira kusema kwa barabara hakutakuwa na laana. Haleluya. Kama umekunywa hiyo na utakuwa na uzima. Uzima wa Yesu. Na kibanzi cha kibanzi kitawekwa cha kusoma ukipita na maana nasema Jesus, Jesus. Hata shetani akiwa kuzimu anaangalia yule, hawezekani. Bwana Yesu. Hata vidumo wasale bashabikagambangenyi visesha vindo hawatakuweza, maana wewe ni mtu ambaye uko tofauti. Endelea hapo chini.
Wala hapatakuwa na usiku, wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua.
Haleluya. Hao ni watu wa Mungu. Hao ni watu wa mbinguni. Wa mbinguni. Kama Kindani cha Mungu. Hata ukilala usiku kwako na sehema bambagai. Hakuna mtu madamu hujawahi kulala siku moja ukaona kabla kaona hii bana bali batabele. Sasa Bwana sasa. Yaani mpaka unastuka. Magi yaani ndio mkorieta mali bata. Bwana sasa. Kwa sababu ukiingia kindani kabisa ndani ya Bwana kwa dawa na malagogamu yekukubabaisha, unaweza kulala kumekubuke ye vile nali bata. Bwana sasa. Kuna ulinzi wa Mungu, majeshi gakorata basabia ta mikoroko cha kishamba babebona kwa miaka moja. Bwana sasa. Sio unanielewa lakini? Daddy, unanielewa? Mchawi anakutafuta sino wapi? Mkachaduma ngara ya duma shekele wewe ndio bona hai. Hawazi hiyo shekele dini maisha kwa sababu hapa kumewaka moto. No. Maana nasema nini? Hakutakuwa na taa. No. Hayo ndio maisha ya mbinguni. Hata maisha ya hapa duniani tunaisherekea kabla hatujaenda wapi? Mbinguni. Haleluya. Kama tunaenda mbinguni lazima kama ni laana, laana ziishe tukiwa hapa. No. Mateso gisie ni kwa hao. Unajua kuna mafundisho mengine sengine inafundishwaga ya kuvunja watu moyo. Haleluya. Na mara nyingi ukienda kwa matanga chocho chasho mwasa miaka ya mwana uvalo mta ni muka ni miaka 70. Ile ilikuwa ni Ayubu, sio yako. Oko oshingi kwa fulo atanipusi. Haleluya. Wapendwa, lazima tuelewe Biblia. Jingi kwa fulo ndo ni kazi. Bwana sasa, ile ilikuwa ni maisha nani? Ya Ayubu. Kusendejingira maisha kuseko kako. Kujingira imani yako beke ni miaka mrongo mfunga. Na gagamu ngabo gawasi. Na ndio watu wengi walifundishwa hivyo kwa wana mtu kafika miaka mrongo msanu na hivi kuanzia ku 52 wazo ya tungodo na wazi ya kutana ya tanasi kwangata niko mnisana nasi kwangata niko mnisana na Bwana sasa. Lakini ile ilikuwa ni Ayubu, hapana yako. Kwani ukanavango Ayubu? Kwani ulifiliwa na farasi? Ulifiliwa na wafanyikazi? Ulifiliwa na watoto saba tena kwa mpigo. Sasa lazima utoke hapo. Hiyo mimi si Ayubu. Bwana sasa. Watu wa Mungu nasikia kutakuwa hakuna magonjwa. Ama nasemaje hapo juu? Hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna kila kitu kwa wale watu wa Mungu. Kama tutaingia katika ukweli wa Mungu. Mpaka wantu wanabela bamilieki. Emi la Yesu.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu tulifanya nini? Tulipona. Sasa ni wewe usikie neno la Mungu uliamini na vishavi kwako wewe deni yako ililipwa kitambo. Haleluya. Unajua ukieleza mtu namna hiyo atashangaa. Kama ni lipilo kwa hata naanza kukufananisha tana na bwana mfa fulani uko hubu, kwani ndio maana lipilo, mpaka usikie neno la Mungu. Halo. Na ukisikia neno la Mungu tena unywe maji ya uzima ya mto wa uzima. Niko kuoa. Bwana asifiwe sana.
Bwana atubariki sana. Amen. Tusimame. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Bwana umenena nasi kwamba Bwana ulikuja ukaangalia na ukaangalia na ukaona hakuna zabibu ambazo zinaweza zikakupendeza. Bwana, tunatubu, hata tunatubu kwa ajili ya familia zetu, tunatubu hata kwa ajili ya watoto wetu, tunatubu hata kwa ajili ya area zetu, tunatubu hata kwa ajili ya serikali yetu, tunatubu hata kwa ajili ya kaunti yetu, ili Mungu ukakubali kushuka na hata ukatujengea ukuta. Asante Mungu wa rehema. Bwana ukaturehemu, Bwana ukatusaidie, Bwana ukanene na mji, Bwana ukanene na kaunti yetu, Bwana ukanene na viongozi, Bwana ukanene na Kenya, ukanene na viongozi kila mahali katika jina la Yesu. Baba, kila anga ambayo inayezungumza mabaya, na shika mateka kila maroho katika jina la Yesu Kristo. Kila miungu iliyoinuliwa kinyume cha maisha ya kila mtu, Baba, nashika mateka katika jina la Yesu Kristo. Vunja kila maagano ambayo yanayotufuata, inayofanya mpaka kuta zetu zianguke. Wacha Bwana ukasimame pamoja nasi. Na shika mateka kila miungu ya baharini, kila miungu ya nchi kavu, kila miungu ya milimani, kila miungu ya tambarare katika jina la Yesu Kristo. Kila aina zote za magonjwa, kila aina zote za magonjwa, kila aina zote za magonjwa inayoleta mateso, madhabahu ya kukula pesa katika magonjwa, Baba, na haribu mawasiliano yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakupatia heshima, ninakupatia utukufu. Bwana majeshi, watu wako wanapoondoka, Bwana ukaende pamoja na wao. Tunainua sadaka zetu mikononi wetu, Bwana ukazipokee, Bwana ukatubariki tunapotoka na tunapoingia. Asante hata kwa ajili ya area hii. Bariki area hii, bariki watu wako, bariki hata watoto wanaoenda shule, Bwana ukawainue katika masomo yao, Bwana ukaandamane pamoja nao waendapo na hata warudipo. Ninakuheshimu hata kwa ajili ya barabara zetu. Endelea Bwana kutupigania na kutushika mkono. Asante Mungu wetu, ninakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.